Nani? Mbavu imetight. Mkono. Mkono vipi?
Mambo kadhaa yanazua hofu katika taarifa zinazoelezwa kwamba ni msiba wa msanii Meja Kunta. Jambo la kwanza, video ambayo imepostiwa kwenye akaunti ya Meja Kunta ikionyesha kwamba ni ajali aliyoipata siku ya Jumamosi akiwa anaelekea Tanga, inaonyesha kwamba gari hilo limeegemea kwenye mti, lakini anayetolewa kutoka kwenye gari hilo ni Meja Kunta peke yake ambaye anaonekana kama alikuwa amepoteza fahamu kwa namna fulani, lakini watu wengine wote ambao walikuwa kwenye hili gari wanaonekana wakiwa wenye nguvu na kumtoa Meja Kunta kwa kushirikiana. Baadhi ya mashuhuda hao akiwemo msanii Manifongo wanaonekana kuruhusu mashuhuda waliokuwa karibu kabisa waweze kurekodi tukio hilo ambalo kwa baadhi ya watu katika hali ya kawaida inazua hofu kwamba wasingeweza kuruhusu tukio hilo liweze kurekodiwa katika namna hiyo. Kingine kinachozua hofu ni jinsi ambavyo taarifa hiyo imetolewa na meneja wa Meja Kunta, yani G-Maker, ambaye katika ukurasa wake wa Instagram ameeleza tu kwamba mdogo wake huyo amemwachia deni, yeye anashindwa kuamini, na mstari wa mwisho pale anasema milele ulale salama. G-Maker ambaye ni mzoefu kwenye tasnia hii, katika hali ya kawaida alitarajiwa kueleza kwamba kijana wake ameweza kupata ajali, amefariki wapi, pengine msiba uko wapi, lakini hakufanya hivyo. Okay, hilo linaweza kueleweka kwamba labda ni katika hali ya simanzi na kuchanganyikiwa kutokana na msiba. Lakini lingine ambalo linazua hofu mpaka usiku huu napozungumza hapa, tunaendelea kufuatilia taarifa kutoka kwa wawakilishi wa TVE na EFM pamoja na E-Digital ambao wako msibani kule Temeke. Wao wanaeleza kwamba ndugu pamoja na wazazi wa Meja Kunta hawana taarifa rasmi kuhusiana na msiba huo, licha ya kwamba watu wameweza kuketi kuomboleza, yaani kuweka msiba, jambo ambalo limetegemea peke yake taarifa zilizotoka Instagram kwa G-Maker pamoja na kusambazwa na vyombo mbalimbali vya habari. Sisi TVE tunaendelea kufuatilia swala hili kuweza kufahamu, lakini kubwa zaidi tunamwombea Meja Kunta awe salama, na kwa lolote lile tutaweza kukufahamisha kupitia kurasa zetu. Asante.